Mambo ni mazuri mheshimiwa, usiwe na wasiwasi, na sisi kama serikali nasema tuko pamoja na ninyi. Hii ni serikali yenu. Tena nimesema serikali ya awamu ya 5, Mheshimiwa Rais anawapenda, anawathamini, anawajali, asiwepo mtu wa kuwaonea bwana. Hii ni nchi yenu, lazima mtembee kifua mbele, mjidai. Na nimefurahi kitu kingine mmeniambia, hata risiti mnatoa kwa electronic. Nimejishuhudia mimi mwenyewe, ninaona na mnapima hapa.
Watakuonyesha.
Kila mkulima anaona kwa wazi hapa. Kweli si kweli? Kweli. Mnajionea kwa wazi wazi, hakuna kudanganywa mtu hapa. Kweli. Hakuna mkulima atakayedanganyika, na risiti inatolewa ya electronic kwa ajili ya uwazi. Mnunuzi na muuzaji, kila mtu awe na uhakika na chai yake anayouza na chai yake anayonunua, ili kusiwe na malalamiko. Hapo nimewapenda zaidi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimeambiwa kwamba na wewe umekuwa champion kuhakikisha kwamba hii farm, block farm inafanya vizuri, na umekuwa ni sehemu.
Amen.
Kwa kweli mimi ninakupongeza sana. Tena kama mwanamama, mkurugenzi mwanamke, DC mwanamke, Wanawake oye! Wa baba hapo vipi? Kwani baba ungekuwepo bila mama? Sasa mimi naomba niwashukuru sana kwanza kwa kunipokea vizuri, kwa kunisikiliza, lakini vile vile niwapongeze kwa kazi nzuri kwa kweli ambayo mnaifanya hapa Lwangu. Msonge mbele, muendelee, mtembee kifua mbele, muhakikishe chai ambayo mnalima, mnachuma inakuwa ni ya viwango bora. Msikilize kabisa wataalamu wanawaambia nini. Nina hakika kupitia chai hii itabadilisha zaidi maisha yenu zaidi ya hapa mlipo. Baada ya kusema haya, ninawashukuru tena na Mungu awabariki.
Chai oye! Sasa kwa sababu serikali ya Mheshimiwa Magufuli ni ya vitendo, ni vizuri Mheshimiwa Naibu Waziri kabla hajaondoka hapa akashuhudia jinsi chai inavyopimwa na risiti inavyotoka kama ambavyo amepokea kwenye taarifa.
Enda basi, mtu anashangaa.
Mimi mwenyewe.
Wakulima njoni, njoni, njoni. Mje hapa muonekane kwenye chombo. Njoni hapa. Njoo hapa.
Njooni mjishuhudie. Kwa hiyo kila mkulima na namba yake. Haya. Namba 46. Niko. Wewe ndio namba 46. Unaitwa nani?
Juliana Kasia Mtiga.
Sawa sawa. Chai yako?
Lima, panda, tunza ikutunze.
Chai yako iko wapi? Ulioleta. Haya, tupime hapa.
Njoo dada sogea. Dada sogea. Njoo dada sogea.
Hebu njoo angalia. Na moja ngapi? 11.3. Na chai kwa kilo shilingi ngapi? 307. Haya. Kwa hiyo kila mtu anajua kilo moja 307. Na anakuwa anaona hapa kilo zake 11.4. Point nne, point tatu. Ambayo inakuwa shilingi ngapi mara 11.3? Shilingi ngapi hapa? Hii uzito halisi ni 11.3.